Kila mtendaji wa kijiji, kila afisa tarafa, hakikisha wakulima wako wamepata pembejeo kwa wakati sahihi na zinazostahili. Tumeelewana?
Tunaenda kuleta mageuzi makubwa kwenye zao la korosho, si ndio?
Napenda kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya katika kufanikisha huduma za kutatua changamoto za wananchi wakiwemo wakulima.
Lakini nyie ni mashahidi, mnajua pamoja na kwamba tunaendelea kupanda katika uzalishaji.
Mheshimiwa Tamara, kama nilivyokuambia kwamba mkurugenzi anakaimu nafasi sasa ni mwezi wa 6, lakini hawa watumishi kupitia afisa utumishi mambo yao yote yamekaa vizuri. Jamani, uongo uongo? Mseme kama unasema wewe sema DC, kwa kweli mimi hajanitendea haki.
Tarafa nne, moja yuko shule, kwa hiyo mwingine anakaimu.
Sisi ndio kweli. Hawa mambo ya kachaa hawa wanachezea mshiko sana sana mapema.
Kwa umuhimu mkubwa tutambue mkuu wa idara ya kilimo ndugu yangu Berwa pamoja na Biseko,
Na mimi nashangaa sijaalikwa hata harusi moja. Ndio vijana ndio muda wa kuoa, mlime sasa hivi, zaa mapema. Usije ukazaa mtoto anakuita babu. Ndio umri huo, na wana advantage kubwa. Na mimi nimeelekeza kwamba kila kijana apewe heka mbili na wao wawemo. Na tukija kwenye ziara na kuja kagua yale mashamba ya watumishi. Kuna shamba rock up. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu narudi shambani.
mmeiweka imejipachika, sasa hapana, sisi tulishaushauri, tulikwambia kazi inakamilika.
Ukilima wewe, mkulima anaona wewe ni sehemu yao, ishi nao.
Kwa kweli mmeonyesha umoja na upendo ambao hauna mfano.
Umeelewana?
Hongereni sana sana ndugu zangu.
Tafuta na wewe kaeka kako kadogo pale unalima.
Ahadi yangu iko pale pale kwamba tutakuja kamati kwa
Vile vile napenda kuipongeza Bodi ya Korosho Tanzania kwa kuweka utaratibu wa kutoa kiapo cha uadilifu kwa katibu AMCOS atakayekuwa na mfumo wa ugawaji wa pembejeo. Kapishwa. Kumbe hii hotuba nimeitangulia. Koreko, ni Koreku? Ni Koreku. Mpo bwana? Na wewe ni kijana ni mwenzangu. Wewe naona tunatoshana. Wewe sikuletee OCD. Nitakuwa ninashusha brandi ya jeshi la polisi.
kupiga.
Wewe tutaongeana mani to mani, tutaelewana.
Mwenye jinsi piga, mwenye tisheti piga.
Sitaki kusikia mkulima amekosa gunia.
Siku zote tucheza bila kukunja goti, kama chekechea.
Unajua tayari tani ngapi tunavuna?
Na wewe Tamara, sisi ni mashahidi, kama siku hizi tunalipa na
Tafuta gunia haraka iwezekanavyo. Unaweza ukawa unatafuta magunia huko rock up. Kwa sababu magunia yanakosekana, ndo Kangomba wanaingilia. Wanaambia mkulima, magunia yameisha. Soko tayari mnada unaishia mwishoni. Sasa niuzie, utaingia hasara. Mkulima anauza korosho shilingi 500.
naomba niwahakikishie kabla ya tarehe 30 Mei tutakula bata.
Yeye anaenda anauza 3000, 2000. Tayari mkulima anachukia serikali.
Kama kutakuwa na ratiba ya ndugu yetu Tabara.
Wanasema kilimo kimeboreshwa, mimi nimelima kwa shilingi milioni 2, nimeuza nimepata shilingi 800,000. Ni hasara hii. Tayari tunamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi wake, tunamchonganisha mkuu wa mkoa na wananchi wake wa mkoa. Tayari tunakuwa tuna maana kuwepo. Tusiwepo kwa maslahi yetu, tuwepo kwa maslahi ya wilaya na wananchi. Naombeni sana magunia, mambo ya usafiri wa magari visijitokeze kwenye wilaya hii, ili mradi mimi ndo mkuu wa wilaya. Nawaambia patachimbika sasa hivi. Acheni kabisa. Kwa kuwa wilaya ina makisio ya idadi ya tani zitakazokusanywa kwa msimu huu wa korosho, viongozi wa Koreku leteni
Pia ameelekeza serikali, karibu tusimulie na kutuongozea kikao chetu.
Korosho oye!
magunia ya kutosha, maana makisio yanafahamika. Kata yake itakuwa imeongoza kwa kusafisha shamba vizuri. Mshindi wa kwanza 500,000. Laki Amisi mnanijuaga? Pesa kwangu sio tatizo, tatizo matumizi. Na inaenda wapi? Mkurugenzi, mshindi wa kwanza anapigwa 500,000, unapigwa na mbuzi, kama umeoa unaongezewa na kuku au umeolewa. Asha huko. Lakini sasa tutachakata vizuri na mkurugenzi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 25 naanza kupita kukagua mashamba ya korosho.
Nenda taratibu taratibu, mambo yapo.
Yaani nikitembea hivi kama natembea humu ndani, tofauti yake inakuwa ni vigae. Bila sio kuchoma, kusafisha, si ndio? Maeneo yote ya mashamba ya korosho yasafishwe. Afisa kilimo, afisa mtendaji wa kata na vijiji, afisa tarafa, kazi hiyo ni ya kwenu. Kuhakikisha kwamba mnakaa na mimi nitakutana na wakulima wiki ijayo wote wa korosho, tuweke mikakati jinsi gani ya kusaidiana kusafisha mashamba. Lakini vile vile Kupitia kikao hiki naelekeza kila kata kule wanakolima korosho mnatakiwa mupate mashina ya korosho kila kwa mkulima kwenye kata yako upande.
Kwa halmashauri leo ile wewe mwandishi sasa, wewe andika wewe AMCOS mratibu, nenda uuze magunia yetu shilingi Sang'omba na unakula kiapo mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na
Tuna kata 17, si ndio? Zile zinazolima korosho, kwa kufuata maelekezo ya wataalamu tunao bodi ya korosho, tupande miche isiyopungua 50,000. Tumeelewana? Tarehe 25 naanza kukagua. Kwa wale ambao mtaweza muondoke na mikorosho, asifiwe iko wapi? Biseko, mchukue mikorosho muondoke nao. Pale tunayo mingi sana, yuko kwenye SMT naambiwa. Kama mna changamoto yoyote mnawasiliana na Muberwa. Nikija kwenye ziara tarehe 25, kabla ya ziara unanitumia ratiba. Nafika ofisini na saini kitabu, napita kwenye shamba lililosafishwa, naenda kuangalia palipopandwa miche,
Naomba niwahakikishie kabla ya tarehe 30 Mei mtakula bata.
na nikiridhishwa hapo hapo namalizana na wewe na zawadi yako kwenye gari yako, utakuja full package, si ndio?
Kama kutakuwa na ratiba ya ndugu yetu Tabara.
Ndugu zangu, fanyeni kazi. Mheshimiwa Rais, nyie mmepata ajira bado vijana wadogo sana. Wale wa bodi ya korosho wako wapi? Simameni hawa.